Tulichokuwa tunakipigia makelele ndio kile kilichokuja kutokea Oktoba 29. Tulikuwa hatutaki kitokee kile. Tulikuwa tunaona, tulikuwa tunajua nini kitakuja kutokea. Ubaya wa Waislamu ni kwamba wakati fulani wanadharau wale viongozi wao kitu ambacho wanachowaambia. Unajua, siku moja niliwahi kuambia, mtu wa kawaida akiongea huwa anaongea kitu kinaitwa communication, mazungumzo ya kawaida tu ya maneno ya mtaani. Lakini kiongozi wa kidini akiongea anaongea kitu kinaitwa communion. Communion maana yake ni mazungumzo ya kiroho. Unaona kwenye Kiingereza kama maneno mawili yanataka kufanana hivi, communication na communion, lakini ni maneno mawili tofauti. Communion maana yake ni mazungumzo ya kiroho. Kiongozi wa dini akiongea, maana yake anazungumza mazungumzo ya kiroho, anakuwa anaeleza Mwenyezi Mungu anasema nini na Mtume anasema nini kwenye jambo hilo. Mwenyezi Mungu hawezi kuongopa wala Mtume hawezi kuongopa. Lakini Waislamu wengi wakiwaona mashekhe wanaongea wanaona, jamaa yule atakuwa chawa. Sio chawa. Mashekhe wanapozungumza kuna vitu wanakuwa wanaviona kutokana na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa tuliyaongea sana, jamani, amani, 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 jamani, acheni jamaa, msiandamane jamaa, msifanye hivi jamaa. Kilichokuja kutokea kila mmoja hapa anajua nini kimetokea katika nchi yetu. Tulikaa ndani wiki moja. Tulikaa ndani wiki moja. Maisha yalikuwa magumu. Ilikuwa ni dhiki juu ya dhiki. Mkate wa 1000 ukawa unauzwa 10,000. Sehemu ya kwenda kwa 2000 unaambiwa 40,000. Yale ndiyo maisha ya kukosa kitu kinaitwa amani. Sisi tuliyajua yale. Ndiyo maana kabla tulikuwa tunawaonya watu wetu, kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba nini kinaweza kutokea amani ikitoweka. Mwisho wa siku watu wamekufa katika nchi hii. Sasa kitendo kile cha mashehe kuzungumza, lengo lake ilikuwa ni kuhifadhi miji yetu. Lengo lake ni kuonyesha uzalendo katika nchi yetu, juu ya kwamba tunatofautiana katika baadhi ya mambo, lakini kamwe hatuwezi kuiharibu nchi yetu kwa sababu ni uzalendo. Kipimo cha imani ni kuipenda nchi yako, hauwezi kuiharibu.